Wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeendelea pia kuwajengea weledi maafisa na askari kwa kuwawezesha kushiriki katika mazoezi mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeshiriki katika mazoezi ya pamoja chini ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika na pia Umoja wa Afrika. Mazoezi haya ya pamoja yamekuwa na manufaa makubwa katika maeneo mbalimbali ikiwemo kubadilishana uzoefu wa kitendaji na kivita, unapata kujua wenzako wanafanya nini na wewe unajiboresha, kuimarisha umoja na ushirikiano katika operesheni za ulinzi wa amani. Aidha, mazoezi hayo yamewajengea wanajeshi wetu uwezo wa kiutendaji katika kukabiliana na matishio mbalimbali ikiwemo ugaidi, uharamia, uhamiaji haramu na maafa. Matishio huwa yanabadilika na matishio yanatofautiana kulingana uko wapi. Kwa hiyo mnapofanya mazoezi ya pamoja mnapata fursa ya kubadilishana uzoefu, ya kubadilishana utaalamu na hivyo kukuza utaalamu wenu. Ushiriki katika shughuli za ulinzi na amani, hili pia ni fanikio. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi wa Tanzania tena imeendelea kushirikiana na Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika katika operesheni za ulinzi wa amani katika nchi mbalimbali zenye migogoro kwa kupeleka vikosi, waangalizi wa kijeshi, wanadhimu na makamanda. Nchi ambazo jeshi letu limewahi kushiriki katika ulinzi wa amani ni Liberia, Eritrea, Shelisheli au Seychelles, Ivory Coast, Comoros, Sierra Leone na Sudan. Na hivi sasa jeshi linashiriki ulinzi wa amani katika nchi za Lebanon, Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Msumbiji na Sudani Kusini. Kuanzishwa kwa mfumo wa JKT kwa vijana, pia hili ni fanikio kubwa sana na la kujivunia. Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa kufuatia sheria ya JKT namba 16 ya mwaka 1964, yana National Defense Act number 16 of 1964. Sheria hiyo imefanyiwa marekebisho mbalimbali hadi mabadiliko ya mwaka 2002. Sheria hiyo inampa mkuu wa JKT dhamana ya kuandikisha vijana kwa ajili ya malezi, uzalishaji na ulinzi. Nimesema ni fanikio kubwa, mtaelewa kwa nini nimesema hivyo wakati nikiainisha mafanikio na mchango wa Jeshi la Kujenga Taifa katika taifa letu. Wizara kupitia Jeshi la Kujenga Taifa imewapatia vijana wa Kitanzania mafunzo ya awali ya kijeshi na stadi za kazi ili kuwajengea ukakamavu, uzalendo, umoja wa kitaifa, uwezo wa kujitegemea na pia kuwa sehemu ya jeshi la akiba kwa vijana wa mujibu wa sheria, lakini pia kwa vijana wa kujitolea kwenye kambi za JKT. Tangu kuanzishwa kwake, JKT imeendelea kutekeleza mafunzo ya vijana kwa ufanisi au iliendelea kutekeleza mafunzo kwa vijana kwa ufanisi hadi mwaka 1994 mafunzo yalipositishwa. Hatua hiyo ilichukuliwa na serikali kutokana na kuyumba kwa uchumi wa dunia kwa ujumla kati ya miaka 1980 hadi miaka 1990, ambao mlikuwepo wakati huo. Naona sura nyingi hapa ni vijana, lakini bila shaka mmesoma historia, mtakumbuka jinsi gani dunia iliingia katika msukosuko wa kiuchumi kipindi hicho. Kwa hiyo kama nchi ilibidi pia tuangalie ni maeneo gani tunaweza tukapunguza gharama ili tuweze kumudu kuendelea kulisukuma gurudumu la maendeleo mbele. Kwa hiyo hii ilikuwa ni mojawapo ya maeneo yaliyositishwa. Hivyo serikali ililazimika kusitisha mafunzo yao kwa muda. Mafunzo yalirejeshwa tena mwaka 2001 kwa vijana wa kujitolea na mwaka 2013 kwa vijana wa mujibu wa sheria. Mafunzo ya JKT yamekuwa na mafanikio kwa taifa yakijumuisha kuongezeka kwa uzalendo na uwajibikaji kwa vijana waliopitia mafunzo ya JKT. Aidha, vijana wa JKT wamekuwa sehemu ya jeshi la akiba na hivyo kuwa tayari kulinda nchi pale inapohitajika.
Vijana wa JKT huchangia pia katika ujenzi wa miradi ya kitaifa na kimkakati. Mfano, hivi karibuni mmeona wamechangia katika ujenzi wa uzio wa Mererani, wamechangia katika ujenzi wa Chamwino. Aidha, mafunzo yanayotolewa na JKT, na hii ni muhimu sana, yanawajengea stadi vijana na kuwawezesha kujitegemea baada ya mafunzo. Kwa hiyo mmeona mchango wa JKT unapoongelea uzalendo, unapoongelea utiifu na vijana kulipenda taifa lao ni kitu cha muhimu sana na ni fanikio ambalo hatuwezi tukalipuuzia. Wizara imeendelea kuimarisha JKT kwa kujenga miundombinu na kuanzisha makambi na hivyo kuongeza uwezo wa kuchukua vijana wengi, kwa sababu tulisitisha hapo nyuma, na mpango wa serikali ni kuhakikisha vijana wote wanaohitimu kidato cha sita wanachukuliwa kuhudhuria mafunzo hayo kadri bajeti itakavyoruhusu. Hili ni swala endelevu kwa sababu tulisitisha, wakati tumesitisha vijana waliendelea kwenda vyuoni, lakini na wakati huo miundombinu iliyokuwepo ilikuwa inaweza kumudu vijana wachache, na kusitisha pia ilipelekea baadhi ya miundombinu pia iweze kufanya kazi nyingine au kuharibika. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo serikali inajipanga ili hatimaye tuweze kuhakikisha kwamba vijana wote wanaomaliza mafunzo yao ya kidato cha sita wanaweza kwenda JKT na kupata hayo manufaa ambayo nimeyaelezea, muhimu ikiwa kuwa wazalendo na kulipenda taifa lao. Haimaanishi vijana wa sasa sio wazalendo na hawalipendi taifa lao, wanalipenda na naomba muendelee kuwa hivyo hivyo, lakini hii pia inawaongezea mbinu zaidi. Mafunzo kwa viongozi na makundi mbalimbali. Wizara kupitia JKT imefanikiwa kutoa mafunzo maalum kwa makundi mbalimbali ya viongozi wa kitaifa ikiwemo wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watumishi wa serikali pamoja na watumishi wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutaja kwa uchache. Mafunzo ya Jeshi la Akiba. Wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kutoa mafunzo kwa vijana katika mikoa yote ya Tanzania ambayo ni sehemu ya Jeshi la Akiba. Jeshi hili limeendelea kushiriki katika shughuli za ulinzi ndani na ya nchi na limeweza kuongeza nguvu hata wakati wa vita vya Kagera hapo mwaka 1978 79, jeshi hili la akiba pia liliongeza nguvu. Vile vile Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia Kamati ya Ulinzi na Usalama za wilaya na za mikoa imeendelea kuelimisha wananchi juu ya masuala ya ulinzi na usalama. Jeshi hili la akiba limepata mafanikio makubwa katika kuwajengea wananchi uzalendo na kuwapatia ujuzi wa kulinda maeneo mbalimbali na hivyo kujenga mshikamano wa kitaifa. Katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeweza kuanzisha viwanda vya kijeshi ikiwemo Tanzania Automotive Technology Center, yani Nyumbu, shirika la Mzinga, shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa ya Msuma JKT. Mashirika haya hufanya utafiti na uhawilishaji, ili neno huwa linanishinda nikisita mnisamee, wa teknolojia, uzalishaji wa vitendea kazi na bidhaa za huduma mbalimbali kwa matumizi ya kijeshi na kiraia na uzalishaji wa miradi ya kimkakati. Shirika la Nyumbu linatambulika katika teknolojia ya magari. Shirika hili limeendelea kufanya tafiti na kuhawilisha teknolojia za magari, zana na mitambo ili taifa liweze kujitegemea kiteknolojia na kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi, kuhawilisha teknolojia za magari na mitambo ili kutanzua matatizo ya kiufundi katika sekta ya ulinzi na usalama, usafirishaji, kilimo na viwanda, kusanifu na kuendeleza uzalishaji wa magari, mitambo na mashini zinazofaa kwa matumizi ya Tanzania, kutoa huduma na ushauri kwenye sekta ya viwanda nchini katika uhandisi mitambo, usanifu na uzalishaji, kufanya tafiti kuhusu malighafi zinazotumika katika uhandisi mitambo na teknolojia ya juu na kukaribu chuma, kuwa kituo cha kutoa mafunzo ya juu ya teknolojia, kukagua na kuthibitisha ubora wa vifaa na mashine zinazonunuliwa na Wizara ya Ulinzi na Kujenga Taifa na kufanya shughuli nyingine maalum za kihandisi. Kwa hiyo tunapopata vifaa hatuvichukui tu, tuna taasisi yetu ambayo inaweza kuhakikisha kwamba tunapata vifaa ambavyo ni stahiki. Kwa hiyo haya ni majukumu, lakini huu ndio mchango wa shirika hili ambao ni mchango mkubwa.
katika sekta ya ulinzi, lakini pia katika sekta ya uchumi kwa ujumla na mapana yake. Kwa upande mwingine, shirika la Mzinga, hili ni shirika lingine, limeendelea kuzalisha vitendea kazi kwa ajili ya vyombo vya ulinzi na usalama na sekta ya madini pamoja na kuuza nje ya nchi, hivyo kuchangia pato la taifa na kuokoa matumizi ya fedha za kigeni. Aidha, Suma JKT imeendelea kujenga na kuimarisha viwanda vyake ikiwemo kiwanda cha ushonaji cha Mgulani National Defence Garment Factory. Kiwanda hiki kimekuwa mkombozi mkubwa kwa serikali hususan katika vyombo vya ulinzi na usalama, kwani kimeweza kushona sare mbalimbali za majeshi yetu na kupunguza gharama za ununuzi wa sare hizo kutoka nchi za nje, lakini pia usalama. Vile vile kiwanda hiki kinashona sare za taasisi zingine za serikali pamoja na makampuni binafsi ya ulinzi. Kiwanda kingine kilicho chini ya Suma JKT ni kiwanda cha bidhaa za ngozi ambacho huzalisha bidhaa zake kwa maafisa wa serikali wa Jeshi la Wananchi Tanzania, walinzi wa Suma JKT Guard Limited, Mgambo na kampuni binafsi za ulinzi. Kiwanda hiki pia kimeokoa fedha za kigeni ambazo zingetumika kununua bidhaa hizo kutoka nje ya nchi. Kiwanda kingine cha Mgulani kinachozalisha maji safi na salama ya kunywa yanayoitwa Uhuru Peak. Kiwanda hiki ni cha kwanza, kimesaidia kukuza uchumi na kutoa fursa za ajira na kuhudumia jeshi na taasisi zingine za serikali. Ni faraja pale wanajeshi wetu wanapokunywa maji ambayo tumeyatengeneza wenyewe, na sisi wenyewe tukiyanywa hayo maji nasikia tunafarijika. Ina maana pana, mtaitafsiri. Kiwanda cha kuchakata nafaka za mahindi ambacho kiko Mlale, Songea. Kiwanda hiki kimekuwa kikihudumia baadhi ya kambi za jeshi na baadhi ya taasisi za serikali, pia kimechangia kutoa ajira. Kiwanda cha samani cha Ng'ombe Dar es Salaam ambacho hutengeneza samani za aina mbalimbali za maofisini na nyumbani. Hali hii imesaidia kupunguza matumizi ya fedha za kigeni kwa kuagiza samani hizo kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo maofisi mengi sasa hivi yanatumia samani hizi na hata majumbani. Kwa hiyo badala ya kutumia fedha za kigeni chache tulizonazo tunatengeneza wenyewe, lakini pia tunatoa ajira. Vilevile shirika limekuwa likishiriki katika shughuli za ujenzi, za biashara na pia ujenzi wa majengo na miundombinu ya taasisi za serikali, mashirika yasiyo ya serikali na watu binafsi, hali inayosaidia kuokoa fedha nyingi za serikali na kuongeza pato kwa ajili ya kuchangia uchumi wa nchi yetu. Suma JKT imeweza pia kuanzisha kampuni tanzu ya ulinzi Suma JKT Guard Limited ambayo imekuwa msaada mkubwa katika kutoa ajira kwa vijana, kuchangia pato la taifa na kuimarisha ulinzi katika taasisi za serikali, zisizo za serikali na watu binafsi. Kuanzia mwaka wa fedha mwaka 1917-18, Suma JKT imeweza kutoa gawio kwa serikali ya jumla ya shilingi bilioni 3.78 kutokana na faida inayopatikana katika uzalishaji. Kwa hiyo Suma JKT pia inatoa gawio kwa serikali. Kilimo cha mkakati ambao bado ni sehemu ya JKT. Wizara kupitia JKT imeendelea pia kutekeleza mikakati ya kilimo au mkakati wa kilimo ambao ni wa miaka 5 nafikiri, wa mwaka 2019 20 20 mpaka 2024 25 kwa kuliwezesha JKT kujitosheleza kwa chakula. Mkakati huo unatekelezwa katika vikosi vya Chita Morogoro, Milundikwa Ruvuma, Mlale Rukwa, sorry, Mlale Ruvuma, Mgambo Tanga na Oljoro Arusha kwa kutumia vyanzo vya ndani vya JKT na bajeti ya serikali. Aidha, wizara kupitia JKT inashiriki katika kilimo cha mazao ya kimkakati ya taifa ambayo ni mchikichi huko Mlombora, Kigoma, mkonge, Maramba na Mgambo Tanga, korosho Nachingwea na Manyoni Singida, na alizeti Makutupora Dodoma, na kahawa Itende Mbeya na Tarime Mara. Ndugu wanahabari, katika kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, wizara kupitia JKT inaendelea na ujenzi wa mfumo wa umwagiliaji, yani irrigation scheme, katika shamba la mpunga Chita ambalo ni shamba la mfano, na shamba hili limechangia kiasi kikubwa Katika kuvilisha vikosi vya jeshi na kupunguza utegemezi. Na sema hivi wanaweza ikaonekana kwamba ni kitu kidogo, lakini hiki ni kitu kikubwa sana. Huko nyuma serikali ilikuwa inatoa, nafikiri tanisaisha mkuu wa majeshi kama nitakosa, mkuu wa JKT, ilikuwa inatoa shilingi 10,000 kwa kila askari ili kumlisha askari, lakini kutokana na mchango huu mkubwa wa kilimo kupitia JKT, sasa hivi serikali inatoa shilingi 3,000 kwa kila askari. Kwa hiyo unapookoa shilingi 7,000 kwa kila askari, utapiga idadi, ni hela nyingi ambazo sasa zinaweza kushughulikia masuala mengine ya kimaendeleo. Lakini pia lengo letu ni kuhakikisha kwamba pamoja na kuvilisha vikosi vyetu tunachangia katika hifadhi ya chakula na hivyo kuchangia katika usalama wa chakula, kwa sababu usalama wa chakula pia ni sehemu ya ulinzi wa taifa lolote. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana ambayo inabidi tuwapongeze wenzetu wanaofanya kazi hiyo. Ujenzi wa miundombinu. Katika kipindi cha miaka 60 ya uhuru, serikali imeendelea kuboresha miundombinu mbalimbali kwa kufanikisha ujenzi wa nyumba kwa ajili ya makazi na wananchi kote nchini. Mfano wa hivi karibuni, wizara imetekeleza miradi ya nyumba 6,064 katika mikoa 9 ya Arusha, Dar es Salaam, Kagera, Kigoma, Morogoro, Kusini Pemba, Pwani na Tanga. Kujenga kwa nyumba hizo kumeliwezesha jeshi kupunguza uhaba wa nyumba za watumishi, wanajeshi na watumishi wa umma. Aidha, ukarabati wa baadhi ya nyumba za zamani pamoja na majengo ya huduma kama vile hospitali, mabaro, majeshi ya kuishi askari, shule, vyuo na miundombinu mingine umeendelea kufanyika chini ya wizara. Kusaidia mamlaka za kiraia. Ndugu wanahabari, wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kushirikiana na mamlaka za kiraia katika kukabiliana na maafa na shughuli mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Baadhi ya maeneo ambayo Jeshi la Wananchi Tanzania limeshirikiana na mamlaka za kiraia ni pamoja na kushiriki katika uokozi, kuboresha huduma katika taasisi za serikali, kushiriki katika ujenzi wa miundombinu kama mifano ya karibuni, ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge unaoendelea na mradi wa kufua umeme wa maji wa Julius Nyerere ambao pia unaendelea, ulinzi wa maeneo ya kimkakati ikiwemo mgodi wa Tanzanite uliopo Mererani mkoani Manyara. Ni mingi, lakini hii nimetoa mifano michache. Ieleweke tu kwamba katika mikakati yote, miradi yote ya kimkakati, Jeshi la Wananchi wa Tanzania hushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba kuna ulinzi na usalama. Kwa upande wa huduma za afya, wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kutoa huduma ya matibabu kwa wananchi waishio karibu na kambi za jeshi, na takwimu zinaonyesha kuwa wananchi wanaoishi karibu na maeneo hayo ndio wanapatiwa huduma kwa asilimia kubwa ukilinganisha hata na askari. Vile vile wizara kupitia Jeshi la Wananchi Tanzania imeendelea kushiriki katika kutoa elimu katika ngazi ya sekondari na vyuo vya ufundi stadi. Upimaji wa maeneo ya jeshi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linahitaji ardhi, hata JKT, kwa ajili ya ujenzi wa makambi, makazi ya wanajeshi na maghala ya kuhifadhia silaha. Vile vile jeshi linahitaji ardhi kwa ajili ya kuendeshea mafunzo na mazoezi ya kijeshi. Kutopimwa kwa maeneo ya jeshi hupelekea uvamizi na migogoro ya ardhi isiyo lazima. Ili kuondoa migogoro katika njia ya kudumu, kazi ya upimaji, uthamini na ulipaji wa fidia kwa maeneo yanayomilikiwa na jeshi inaendelea na itakuwa endelevu ili kuepusha uvamizi wa maeneo ya jeshi unaofanywa na wananchi. Kazi hii inafanyika kupitia mpango mkakati wa kupima na kuthamini maeneo ya jeshi yenye migogoro. Mpango huu ni wa muda wa miaka 3 kuanzia mwaka wa fedha huu mpaka mwaka wa fedha 22/23. Katika kutekeleza mkakati huu, wizara imefanikiwa kupima maeneo 56, kazi iliyofanyika katika awamu mbili kwa maeneo ya Tanzania bara. Wizara inaendelea kutekeleza awamu ya tatu inayojumuisha mikoa mingine iliyosalia ya Tanzania bara na visiwani itakayojumuisha maeneo 96. Michezo jeshini.
Wizara kupitia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania imeendelea kushiriki katika michezo mbalimbali kitaifa na kimataifa. Ushiriki huu pia unahusisha mashindano yanayoandaliwa na mashirikisho ya michezo ya majeshi kutokana na Tanzania kuwa mwanachama wa mashirikisho hayo. Hivyo kupitia michezo ya majeshi, Jeshi la Wananchi wa Tanzania imeshiriki michezo ya kimataifa kwa nyakati tofauti ambapo timu zilifanikiwa kutoa medali. Kama ilivyo kwa wanajeshi wa nchi nyingine, wanamichezo wa jeshi letu wamechangia kwa kadri fursa zilivyokuwa zikipatikana katika kuliletea taifa sifa njema ndani na nje ya bara la Afrika. Katika hili wapo wengi, lakini tunawakumbuka na kuwaenzi, ikiwa ni pamoja na Kanali mstaafu Abdalla Aziz, Kanali mstaafu Juma Ikangaa, Meja mstaafu Filbert Bayi, Sajin Restuta Joseph, Sajin Simbu, Kopro Bakari, waliotuletea au walioliletea taifa letu sifa njema na heshima kupitia michezo. Hitimisho, ndugu wanahabari, wizara kama mnavyoona mafanikio ambayo nimeyaelezea kulingana, nilianza kwa kueleza majukumu ya wizara ni nini. Kwa hiyo mafanikio haya nimeyaainisha na shughuli na majukumu ya wizara kuonesha kwamba katika kila jukumu wizara imekuwa na mafanikio gani. Lakini pia nimeainisha katika sera ambazo zinaongoza wizara yetu, dira na dhima, kuonesha kwamba haya pia yamefanikiwa kwa kiasi gani na yametuletea mafanikio gani. Hitimisho, ndugu wanahabari, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa itaendelea kuhakikisha kuwa mipaka yetu inaendelea kuwa salama. Wito wa wizara kwa wananchi ni kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa nchi kwa kujitoa kwa namna inavyohitajika, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za viashiria vya matishio ya kiulinzi na kiusalama. Kama alivyowahi kusema mwasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nukuu, "Jukumu la ulinzi wa taifa ni jukumu la kila mwananchi." Kwa muktadha huu, jukumu la ulinzi si la wizara wala sio la Jeshi la Wananchi wa Tanzania pekee, bali ni la kila Mtanzania mwenye mapenzi mema kwa nchi yetu. Hivyo tuendelee kwa pamoja kulilinda taifa letu. Aidha, naomba kuwashukuru na kuwapongeza kwa dhati watumishi wote wa wizara, makamanda na askari wote wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na vijana wa JKT kwa kazi kubwa na moyo wa kujituma kulikowezesha kupata mafanikio niliyoyaelezea tangu wizara na haya majeshi kuanzishwa. Jeshi la Ulinzi wa Tanzania na Jeshi la Kujenga Taifa na kamandi zake na vikosi vyake. Napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanahabari kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya na kutangaza mafanikio ya serikali yetu kwa kipindi chote cha miaka 60 tangu nchi yetu ipate uhuru. Kazi hii mmeianza muda. Asante.